Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi vya Saba Saba na PPR, ambako kwa miaka miwili mfululizo vipindi vyangu viliadimika kidogo kwenye viwanja hivi vya Saba Saba, lakini kwa mwaka huu wa 2020 sisi watu wa PPR tumerudi tena na vile vipindi vya kuwatangaza maonyesho ya Saba Saba vya Saba Saba na PPR. Shukrani za kwanza ziende kwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, hali kadhalika katibu mkuu wizara ya michezo, habari, michezo na utamaduni na sanaa, Dr. Hassan Abbas, ambako sisi watu wa PPR tumeweza kurudishiwa zile press pass zetu, press card zetu. Kwa hiyo tunashiriki pia maonyesho kama nyinyi. Pia shukrani kwa utawala wa mamlaka ya biashara Tanzania TanTrade, kuanzia kwa mkurugenzi wake Edwin Rutageruka, get well soon sir, pamoja na kaimu mkurugenzi na watendaji walioko hapa Saba Saba, akiweko ofisa habari wao Teresa Chilambo. Na wakaribisha basi katika mfululizo wa vipindi hivi vya Saba Saba na PPR, na niliweka nadhiri kwamba nitakaporuhusiwa kufanya vipindi vya Saba Saba, mimi kama Pascal Mayalla na PPR, kwa heshima yetu kwa TanTrade na kwa Watanzania, tunafanya vipindi hivi bure. Tunafanya vipindi bure ili kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo nyinyi ambao mko Saba Saba, wale wenye mabanda, wale wizara, wale idara za serikali, PPR inafanya vipindi vya Saba Saba bure na kuvirusha kwenye televisheni mbalimbali. Ili kuweza kupata basi fursa ya kupata matangazo hayo bure, tuwasiliane kupitia 0754 270 403. Pascal Mayalla, karibuni sana. Kwa kuanzia basi kipindi cha kwanza leo tunawaingiza ndani ya maonyesho ya Saba Saba. Leo ndio siku rasmi ya ufunguzi wa maonyesho haya. Mgeni rasmi kwenye ufunguzi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Tutawaingiza basi ndani katika viwanja hivi kupata kidogo ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, haswa kwenye mabanda chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko. Hali kadhalika tutawatembeza katika baadhi ya mabanda muhimu yaliyoko kwenye maonyesho haya. Karibuni sana.
Chonjo kabisa wakimpamba Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba sasa kurudi nyuma kidogo kwenye tray. 1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Naomba Mheshimiwa Waziri sasa muongoze mgeni wetu rasmi.
Tumeingia sasa ndani ya banda hili la Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko, na moja ya mabanda makubwa yaliyopendezesha banda hili ni banda la Wakala wa Usajili Biashara na Leseni BRELA. Na kama mnavyoweza mkashuhudia, wananchi wanapata huduma mbalimbali hapa BRELA. Kama mnaweza mkaona kabisa hizo kompyuta na watu wako kazini, na hao mnaoona ni baadhi ya wateja. Na kwa kweli ni moja ya mabanda makubwa mno na yaliyopendeza, ambao ni kivutio kikubwa kwenye maonyesho haya, kwenye mabanda ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko. Na ofisa mtendaji mkuu wa BRELA atanitambulisha jina lake na kutueleza kidogo hii BRELA nini na kitu gani kimefanya mmeingia kwa nguvu kubwa namna hii kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam.
Naitwa Godfrey Nyaisa, ni afisa mtendaji mkuu wa mamlaka wakala wa leseni na biashara, na tuko hapa kwenye banda la Saba Saba kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali na kimsingi BRELA inahusika na usajili wa majina ya biashara, usajili wa alama za biashara, usajili wa makampuni na hataza pamoja na trademarks. Wakati huu tuko hapa katika banda la Saba Saba, kimsingi ni kujaribu kuwaelezea wananchi ni nini hasa BRELA inafanya na inaendelea kufanya na itaendelea kufanya nini huko mbeleni, kwa maana tulipotoka, tulipo na tunakoelekea sisi kama BRELA.
Lakini BRELA pia watu wengi walikuwa hawaielewi sana kwamba ina nafasi gani katika ujenzi wa uchumi pamoja na viwanda kwa ujumla hapa Tanzania. BRELA ndio lango kuu la wafanyabiashara. Hakuna mtu anayekuja kufanya biashara hapa Tanzania bila kupitia BRELA, kwa maana ya makampuni pamoja na viwanda. Na kimsingi hicho ndicho kilichotuleta hapa sasa, kwamba watu wajue BRELA ni nini na BRELA tunafanya nini. Na mwisho wa siku BRELA kama lango kuu la wafanyabiashara waelewe kwamba ina impact gani katika uchumi wa nchi hii. Sasa hapa huduma mbalimbali zinatolewa kwa siku ya leo pamoja na siku hizi 10 na ngapi ambazo zimebaki za maonesho haya, kwamba kutakuwepo na huduma usajili wa majina ya biashara, ambayo huduma hiyo ni ya papo kwa papo. Unakuja hapa hapa unapata hiyo huduma hapa hapa. Lakini pia tutawaeleza wananchi kwamba BRELA sasa tunaelekea wapi. Tunaendelea kuimarisha mifumo yetu kwa maana kwamba huduma sasa hazitahitaji mteja wetu aje ofisini, bali huduma atazipata kupitia kwa njia ya mitandao. Na kimsingi sasa hivi tunao mfumo wa ORS ambao wateja wetu mbalimbali wamekuwa wakiingia wakiwa majumbani mwao au maofisini au sehemu yoyote ile. Huna haja ya kuja ofisini. Na kwa hali hiyo tumepunguza sana idadi ya wateja wanaokuja pale maofisini. Na kimsingi pia watu wengi walikuwa hawajui. Tunaelewa tunayo changamoto kwa watu wetu kutotambua umuhimu wa mitandao, lakini kwa siku za mbeleni katika mwaka wa fedha huu ujao tumejiandaa kutoa elimu ya kutosha kuhusu umuhimu wa kutumia mitandao badala ya wananchi kuja ofisini kwetu. Na bila mifumo mizuri kimsingi taasisi haiwezi kwenda. Sasa tunafanya automation katika maeneo mbalimbali na tunaendelea kuimarisha mfumo wetu ili baadaye sasa uwe mzuri na uwe wa kisasa zaidi, kwamba sasa spidi pamoja na ubora, mtu anaingia na unakuwa user friendly, uwe unaweza ukamhudumia mtu kwa Kiswahili pamoja na kwa Kiingereza. Kwa kweli ni mwamko pia, kwa sababu BRELA imekuwa ikijitangaza kwa muda mrefu ni shughuli gani inafanya. Sasa na pia walio wengi tumewafahamisha kupitia mitandao kwamba kwa wale ambao watahitaji huduma, huna haja kipindi cha Saba Saba ukwazike kwamba uone ni uache kwenda Saba Saba uje BRELA. Tumewaambia okay, huduma hizi sasa tunazihamishia Saba Saba pia. Kwa hiyo kinachofanyika ndani ya Saba Saba kwenye mabanda yetu ndicho hicho hicho kinachofanyika ndani ya ofisi. Kwa hiyo wewe kama una shughuli yako ndani ya Saba Saba, njoo utapewa huduma yako ukiwa hapa hapa ndani ya mabanda yetu.
Basi watazamaji, tuwapitishe katika banda la BRELA kwa haraka haraka muweze kuona shughuli zinazofanyika.
Kwa majina naitwa Benedickson Wilson, ni afisa msajili msaidizi katika Wakala ya Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Hapa tulipo ni katika maonyesho ya Saba Saba, maonyesho ya 44 mwaka 2020. Mimi niko kwenye idara ya miliki bunifu, intellectual property. Tunasajili trademark na service mark. Pia hapa tunatoa huduma za business name BN. Tunatoa huduma za kusajili na kufungua account za wateja mbalimbali ambao wanahitaji huduma ya haraka katika kuwa na uwezekano wa kuweza kuaccess katika system yetu ya ORS, Online Registration System. Ndiyo, kwa hayo machache naomba nimkaribishe na mwenzangu aweze kuelezea kidogo.
Asante ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Ruth Joseph Mbaga, ni msajili msaidizi mwandamizi kutoka idara ya Intellectual Property BRELA. Tuko hapa Saba Saba kwa kutoa huduma za kusajili makampuni, majina ya biashara, alama za biashara na huduma pamoja na hataza. Ukija na kitabu chako cha uraia kutoka NIDA, unamba tu zile, unapata usajili wa papo kwa hapo na unaondoka na cheti chako hapa hapa. Karibuni sana katika banda letu tukuhudumie.
Kwa majina naitwa Leticia John Zavu, ni kaimu mkuu wa sehemu ya makampuni katika idara ya makampuni na majina ya biashara BRELA. Tuko Saba Saba, tunawakaribisha wateja wetu wote waweze kufika katika banda letu la Saba Saba. BRELA tumejipanga, tunawakaribisha wote waweze kufika Ukija mahali hapa na ukiwa umejikamilisha na kitambulisho chako cha NIDA, tuna uhakika kabisa utaondoka na cheti chako cha usajili wa jina la biashara ndani ya muda mfupi, unaondoka ukiwa umekamilisha usajili wako. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wanaotaka maelekezo jinsi ya kusajili majina ya biashara, jinsi ya kusajili makampuni, tunawakaribisha sana. Jinsi ya kusajili alama ya biashara, nembo, huduma, alama ya huduma tunawakaribisha. Jinsi ya kupata leseni ya viwanda tunakukaribisha. Jinsi ya kupata leseni ya biashara class A tunawakaribisha sana. Kwa hiyo wote wanaotembelea Sabasaba wasikose kufika katika banda la BRELA, kuna mambo mazuri kama mnavyojionea. Karibuni sana.
Mimi naitwa Mendad Rweyemamu, ni kaimu mkurugenzi msaidizi wa masuala ya makampuni na majina ya biashara. Tuko katika banda letu la Sabasaba. Lengo letu ni kuwaelimisha kuhusu urasimishaji wa biashara, kazi mnazozifanya za biashara kwa kusajili makampuni, kwa kusajili majina ya biashara. Faida ziko nyingi za kusajili majina ya biashara na makampuni, ni pamoja na kutambuliwa rasmi, ni rahisi kwenda unakopesheka, unatambulika kisheria na unalindika. Karibuni katika banda letu kama alivyoeleza hapo msemaji wa awali, karibuni tuwahudumie, karibuni sana.
Watazamaji, kama mlivyoelezwa hapa ndani ya banda la maonyesho ya Sabasaba, ndani ya hili banda kuu la viwanda, Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko, ukija kitengo cha BRELA unapata usajili wako papo kwa papo. BRELA wenyewe wako kwenye lile jengo la ushirika. Sasa hiyo kazi tu ya kutoka pale chini kupanda hiyo lifti ngazi mpaka ufikie mlango wa BRELA, ukija hapa Sabasaba ni cheti kama umeokota, yani unajihesabia kama unapewa bure. Tunaendelea kutembelea banda hili la BRELA. Niko upande mwingine sasa hivi kuna maofisa wanaonekana wengi wengi na watu wako busy sana na kuna shughuli zinaendelea. Kuna mwananchi nimemkuta, atanitambulisha jina. Samahani kaka, unaitwa nani jina?
Mimi naitwa Engineer Johannes Maganga.
Engineer Denis Maganga, Johannes Maganga.
Yes.
Engineer Johannes Maganga, unafanya nini kwenye banda la BRELA?
Nipo najaribu kupata taarifa za jinsi ya usajili wa makampuni na jinsi wanavyofanya kazi. Na ukizingatia sasa hivi wameingia kwenye mambo ya online, sasa kuna mambo ambayo tunahitaji kuyafahamu kwenye banda hili.
Asante sana. Watazamaji, ina maana wananchi wanaanza kufaidika na kazi zinazofanywa na BRELA hapa. Sasa kuna ofisa wa BRELA atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Paul Peter, ni afisa biashara sehemu ya biashara, leseni za biashara. Tuko hapa kwenye banda la Wizara ya Viwanda na Biashara. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo utoaji wa leseni za biashara kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wafanyabiashara wote ambao wanatembelea katika mabanda haya hapa Sabasaba, maeneo haya Sabasaba, waweze kupata huduma. Unaweza ukapata hapa hapa tukakupatia hiyo leseni ya biashara kwa njia ya mtandao na ukaenda kuitumia wakati wowote ule. Tunawakaribisha sana.
Samahani dada, usiache kazi. Wewe niambie jina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mary Glory William Mmari, ni afisa usajili msaidizi idara ya makampuni na majina ya biashara.
Hapa unafanya nini na uko unaona uko busy sana saa zote kwenye hii laptop yako?
Hapa nilikuwa kuna tracking number naishughulikia kazi ya mteja, niifanyie kazi ili aweze kupatiwa cheti chake hapa hapa.
Yaani ina maana mtu anakuja hapa anaondoka na cheti cha usajili hapa hapa.
Yes, mtu anakuja hapa analeta jina lake la biashara, tuna research, tukiona alipo hakuna similarities zozote, tunalisajili na anaondoka na cheti chake hapa hapa ndani ya muda mfupi tu.
Wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake na hata wale wa mikoa ya karibu kama Tanga, Morogoro, hata Moshi na Arusha, kama usajili unafanyika hapa hapa na unapata cheti chako hapo hapo. Kiukweli jamani, kazi ya kusajili jina la biashara ni shughuli nzito, kwa sababu jina hilo lazima liwe haliko mahali pengine popote. Lakini kama unalo jina la biashara yako hujasajili, unakuja Sabasaba, unataja jina, wana search, unasajiliwa, unapata cheti chako hapo hapo. Na kiukweli kuona ni kuamini. Leo tutashuhudia cheti cha jina la usajili wa biashara kikitolewa. Sasa wapenzi watazamaji, tukatishe kidogo kipindi chetu cha BRELA, twende tukaonyeshe ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa akitembelea banda hili la BRELA. Asanteni na tunaendelea. Wapenzi watazamaji, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa Kassim ndo anaingia kwenye banda hili la viwanda.
Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko, na tutatembea naye kuwaletea kipindi hiki maalum cha ziara yake.
Wewe ni mteja. Mjazaji wa fomu na leseni? Leo hii. Wewe si nikukuta pale ofisini juzi. Leo. Kwa hiyo yule nitakuwa nimechanganya na yule wa juzi. Basi itakuwa sio. Haya, mwingine huyu. Hapa hapa. Kwa hiyo nimekuja na mitambo yote. Na processor. Hongera sana. Hongera sana. Mahali pazuri kwa kumbukumbu kwamba BRELA yetu sasa imeimprove. Unakwenda asubuhi unapata asubuhi hiyo hiyo. Ndio. Kila kitu. Vitabu vya kusoma. Hapo ndio mahali pa kuja. Ukija hapo unaondoka na kitu.
Ofisa wa mwisho kuzungumza naye kwenye banda hili la BRELA atanitambulisha jina.
Naitwa Roberta Makinda, ni afisa habari na mawasiliano wa Wakala ya Usajili na Biashara Leseni BRELA.
Nimeona waziri mkuu amekuja hapa na mpaka kuna cheti kimetolewa. Hii kazi imefanyika hapa hapa kiukweli ukweli, ama mlikuwa mmeandaa huko ofisini hapa mkaleta tukuonyeshea kwamba inafanyika hapa?
Hii kazi imefanyika hapa hapa. Kiuhalisia ni kwamba BRELA sasa hivi tunatoa majina ya biashara kwa njia ya mtandao na tunatoa leseni mbalimbali kwa njia ya mtandao. Kwa maana hiyo, kama hakuna shida yoyote ya mtandao, pale pale mtu anapo login anaomba na mara moja anapata cheti chake kama dakika 5 hivi. Kwa hiyo hata huyu ambaye waziri mkuu amepita hapa alikuwa nadhani katika process za kutolewa vyeti, kupata cheti chake. Kwa hiyo alipofika tu nadhani akuta ipo hatua za mwisho akaweza kutolewa cheti chake. Na kama unavyoona tumeshatangaza hapa Sabasaba kwamba mtu akifika hapa wakati wowote ule anafika na anafanywa process mara moja na anapata cheti bila wasiwasi yoyote. Kwa hiyo sio kwamba ni kwamba tulifanya muda uliopita, hapana. Hii ni kweli kabisa kwamba tunatoa majina ya biashara kwa njia ya mtandao kwa haraka sana. Na sasa hivi tumerahisisha mifumo yetu ya BRELA iko vizuri. Kwa sababu mifumo iko vizuri, hakuna mkwamo. Kwa vile hamna mkwamo, mtu anapata cheti chake hapo hapo. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania waweze kusajili majina yao ya biashara, waweze kusajili makampuni, kusajili makampuni yao, waweze kutafuta kuja kuchukua leseni za viwanda kama ambavyo Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana, na tunaotoa sisi leseni ya viwanda ni sisi, tunasajili wa viwanda pia ni sisi. Kwa hiyo ni vyema wakafika kwa ajili ya kuweza kupata leseni za viwanda ili nchi yetu iwe na viwanda vingi vya kutosha kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba Tanzania ni ya viwanda.
Kwa hiyo kwa nyinyi Watanzania wengine wote mliobakia ambao mna issue zote za kuhusiana na usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni na
Kampuni Taza, Ataza.
bwana, ATAZA nini?
Tunatoa Ataza. Ataza ni ile bunifu ambayo mtu anakuwa ameifanyia utafiti, alafu ya kwake anakuja sasa kwetu anafanya sajili. Kwa mfano mtu anagundua kitu, kwa mfano kuna watu wamegundua vitu. Kwa mfano Mlima Kilimanjaro kuna mtu aligundua, hiyo ni ya Kataza, unaona. Kuna mtu amefanya research kitu fulani akagundua, sio ya mtu mwingine, ya kwake, anakuja anafanya sajili zake ili watu wasiweze kuichukua haki yake miliki.
Ndio haki miliki kwa Kiingereza inaitwaje?
Haki miliki, intellectual property, Ataza.
Jamani Watanzania wenzangu, mi naomba nikiri, kwa sababu kukiri kutojua jamani sio kosa. Vitu vingine tunakuwa hatujui. Niko kwenye fani ya utangazaji miaka 30 sasa. Leo dada ndo ananifundisha ATAZA nini. Na pale chuo kikuu cha Dar es Salaam nimesoma sheria, intellectual property law nimeisoma, lakini nilikuwa sijui ATAZA. Wewe ulijua ATAZA nini? Sasa jamani, wale wote ambao mna ubunifu, unaenda kusajili ubunifu wako, usiibiwe. Katika mambo ya ubunifu, kwa mfano kama sisi tunatengeneza vipindi vya televisheni.
Ndio.
Kwa mfano mimi nina vipindi vyangu kama hivi vya Sabasaba.
Sawa sawa.
Ningekiandikia alafu nikaleta nikasajili ATAZA, watu wengine wangekatazwa kufanya Sabasaba kama mimi, au inakuwaje?
Sasa hicho sio kitu kipya ambacho umekigundua, ni kitu ambacho kipo na kinaendelea.
Kwa hiyo ATAZA lazima iwe kitu kipya umekigundua.
Ugundue kitu kipya ambacho umegundua baada ya kufanya tafiti.
Jamani, Watanzania wengine tunakuwa maskini kwa sababu Tunagundua vitu vipya, hatusemi, hatusajili, wengine wakishaona wanaibilizia, wanafanya, alafu kinakuja kuonekana sio kipya tena. Ningejua mimi ndo Mtanzania wa kwanza kutangaza maonyesho ya Sabasaba hivi mnavyoniona nikiwa pale TBC, na nilipeleka wazo hilo uongozi wa TBC. Ningejua mambo ya TAZA, ningekuja kusajili. Ungekuta Sabasaba na imiliki matangazo ya Sabasaba. Lakini kuna mambo mazuri ambayo Watanzania mnafanya hamsajili. Labda kwa kumalizia, vitu gani vingine vya kuambia watu waje kwenye banda lenu?
Yaani nawaomba sana Watanzania wote waweze kufika kwenye banda letu la Sabasaba. Watakapofika kwenye banda letu la Sabasaba watajifunza vitu vingi. Watajifunza pia kwamba ni vizuri kila Mtanzania akafikiria akawa na idea mpya ya kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo ni vizuri akasajili jina lake la biashara. Hata pia tunaita hizi nembo, sisi pia ndio tunazozisajili. Kwa hiyo unapofanya sajili zao katika halali kupitia BRELA, unafanikisha mambo yako na unaweza ukapata stahiki mbalimbali, kwa mfano kupata mikopo, unakuwa umemiliki vile kihalali. Kwa hiyo naomba Watanzania wote waje hapa wapate elimu ni jinsi gani ya kusajili bila jina la biashara, ni jinsi gani ya kuweza kufungua makampuni, ni jinsi gani ya kupata leseni za viwanda, ni jinsi gani ya kuweza kupata logo zao. Kwa hiyo wafike hapa ili waweze kujifunza ni vitu gani vya msingi ambavyo pia ni faida kwao. Kwa namna moja mwingine, mtu yeyote na namna moja au nyingine, ukifanya biashara zako vizuri na ukazisajili, lazima utakuwa tajiri. Kwa hiyo ni vizuri wakafika hapa wapate elimu ya biashara hiyo kuhusiana na namna za sajili za biashara zao.
Natumaini Watanzania wenzangu mmesikia. Wenzetu nchi zilizoendelea, kitu cha kwanza kabisa kuliko vyote ni usajili. Tena wenzetu wameendelea, mtoto akizaliwa siku ile ile amezaliwa, birth certificate inatoka, hauwezi kufanya hata forgery mpaka anakwenda kwenye 6 kwa 6, 6 feet under. Sisi ndo tumeanza na BRELA wamefungua njia. Yaani namna ya kuwa tajiri ni pamoja na kufanya usajili. Tutakuja kufanya usajili, mambo ya TAZA sasa. Ngoja nibuni kitu kingine, mambo ya biashara. Ngoja nibuni kitu kingine. Kampuni viwa dada utanichanganya. Jamani Watanzania, naomba tuje kwenye banda la BRELA. Kuanzia kesho nitapita tena kuona mwitikio ukoje. Asanteni. Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Sabasaba na PPR kwa siku ya leo. Natumaini watazamaji mmeweza kuona mengi ya muhimu ya kuwafanya muhamasike huko nyumbani kuja kwenye maonyesho haya, hasa kwa siku ya kesho ya Jumapili ambayo ni siku ya mapumziko. Kwa niaba basi ya timu yangu ya PPR tuliyoko hapa Sabasaba, naendelea kuwaahidi kwamba mimi Pascal Mayalla na kampuni yangu ya PPR kuonyesha uzalendo kuwatumikia Watanzania, tunafanya vipindi vya Sabasaba na PPR bure kutoka katika maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Asanteni na kwaheri.